إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale yaliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake makubwa kwa waja wake, anatukumbusha neema alizotupa zilizotuzunguka kila kona, lakini mara nyingi tunajisahaulisha hizi neema mpaka tunajihisi kama vile tunaishi kwa kujitegemea. Yaani inafika wakati mtu kama vile anahisi anajiendesha endesha mwenyewe hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha hizi neema, haya ni mapenzi yake, tusijisahau hivyo. Akasema katika Qur'ani, Surati Ibrahim kuanzia aya 32, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, Allah ndiye aliyekuumbieni mbingu na ardhi. Wa anzala minas samai maa, akashusha kutoka juu mawinguni maji. Yeye ndiye aliyefanya hivyo, anatukumbusha. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, akatoa kwa maji hayo matunda mbalimbali, vyakula mbalimbali, viwe ni riziki yenu. Tunakumbushwa hilo. Wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri biamrihi, akakudhalilishieni vipando vya baharini, meli, jahazi, mashua, ngarawa, vyote vibotiboti, akavidhalilisha kwenye bahari vikutumikieni kwa amri yake yeye. Subhanallah. Yani itizame ile bahari ilivyo na vurugu zake, lakini kukadhalilishwa vitu vitembee juu yake, vitoke kutoka sehemu fulani mbali, vibebe mizigo yetu mpaka vifike sehemu nyingine. Na mtu anaweza akapanda kipando kadogo akafanya kazi zake nyingi sana baharini na akatoka salama. Allah anatukumbusha neema hiyo, huwa pengine pia tunaisahau tukaona kama ni ujanja wetu kupita kwenye bahari. Bahari Allah akiichafua dakika 5 tu watu wanatafutana. Bahari ina viumbe walioko ndani, kama Allah akiwaambia watufanyie fujo huwa hatuwawezi. Lakini bahari imetulia, tunapita na mizigo yetu mpaka tunafika tunapofika. Allah anatukumbusha neema hiyo. Wasakhara lakumul anhar, akadhalilisha kwa ajili yenu mito. Mito yapitie kila kona, kila sehemu kwa faida zetu, baada ya mvua kuwa zimekwisha nyesha. Yaani mvua zimenyesha, halafu baadaye mwaka mzima kuna maji yaliyoingia chini ya ardhi au yaliyo kwenye milima yanashuka yanatupitia kwenye mito.
Wasakhara lakum ash-shamsa wal-qamar daibaini, akadhalilisha pia kwa ajili yenu jua na mwezi, vinafuatana mfululizo, vyote kwa manufaa yenu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasakhara lakumul laila wan nahar, akadhalilisha kwa ajili yenu usiku na mchana, navyo pia vimefuatana. Vyote hivi tunaona ni mambo ya kawaida tu, unaamka, unalala, unaamka, unafanya kazi zako, jua lipo, basi raha tu, kila kitu kama vile tunajiendeshea wenyewe. Akasema wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, na akakupeni kila kile ambacho mngekihitajia ili mumuombe, amekwisha kupeni. Yaani mngekihitaji mkawa mmwambia ya Rabbi, tungehitaji hivi hapa, amekwisha kupa. Angalia neema ya macho inavyofanya kazi ambayo si kazi ya pua. Angalia na pua inavyofanya kazi, si kazi ya macho. Angalia na masikio yanavyofanya kazi, si kazi ya pua wala macho. Subhanallah. Kuna wakati pua tu ndio ifanye kazi hiyo. Macho yamekwisha ona, lakini haikusaidia macho hapo, ila pua ndio iliyosaidia. Angalia vidole vyako vina mistari unaiona kama mapambo fulani, lakini ikitokea umejikata baadaye mistari hii ikashindwa kuunga vizuri, ndio pale unapoona kidole kimebakia hivi hivi tu, na kidole hicho kumbe kilikuwa kina kazi moja kubwa sana. Pale neema ikishaondoka ndipo unaona kumbe ilikuwa hii ni neema, sio mapambo. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, na akakupeni kila ambacho mngekihitajia mumuombe, amekwisha kupeni. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mkijaribu kuhesabu neema za Allah msingeweza kudhibiti hesabu yake hata kidogo. Lakini Allah akamalizia kwa kusema innal insana la dhalumun kafar, lakini mwanadamu ni mwenye kukanusha neema za Allah sana sana, anaidhulumu nafsi yake, anazikanusha kama vile hakuna kitu. Ndugu zangu, nimependa kuanza na utangulizi huu ili tupitie kwenye hali tunayoishi leo. Allah amezitaja neema hizi kubwa kubwa ili atukumbushe tumshukuru kwanza kwa kukiri kuwa yeye ametupa neema. Kwenye mioyo yetu tukubali. Pili, angalau ndimi zetu zikiona neema ziseme alhamdulillah, hii ni neema Allah amenipa. Tatu, neema hizi zitumike kwa kumtumikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, zisije zikatumika vibaya kwa kumwasi Allah. Ndugu zangu, maisha tunayoishi leo ukilinganisha na neema zilizotuzunguka, kama ukimwambia mtu hali yako vipi, umeamkaje, habari gani, imekuwa ni nembo yetu siku hizi bila ya kujitambua. Ukiulizwa unasema maisha magumu sana, hali mbaya sana, ovyo sana. Umeamkaje bwana? Bwana, maisha siku hizi da. Yaani imekuwa ni nembo ya maisha hiyo, watu kusema maisha magumu sana, hali mbaya sana, kuko ovyo. Lau kama utamuuliza kwa kina huyo mtu aliyekwambia maisha magumu saa hiyo, kwa bahati ukamwambia umeshaoa wewe, unaye mke? Angekuitikia ninaye. Ni neema hiyo, ameisahau. Na mwanamke ukimwambia una mume, angekwambia ninaye mume. Ni neema pia, ameisahau. Una watoto? Ninao. Mbona unaniuliza maswali mengi? Unao watoto? Ndio ninao. Ni neema, ameisahau. Chakula cha leo nyumbani kipo? Maswali gani sasa? Kipo kweli, kipo kwa siku hiyo. Hivi una hata shilingi 10,000 katika akiba yako kabisa? Kikwambia ninayo. Kweli. Simu je? Maana maisha sasa simu. Unayo simu pia? Ninayo simu ya mawasiliano, ninayo. Ala? Huna kipando chochote, hata punda tu. Acha baskeli, hata punda, baskeli, pikipiki, huna. Pia ninacho. Vyote hivi kumbe unavyo. Afya yako ikoje? Si unaweza kutembea barabarani na akili iko nzima? Ndio. Zote hizi zimekuzunguka na bado maisha magumu sana. Umesema hivyo nilipokuuliza. Aliyebandikwa oxygen kule hospitali asemeje? Neema zote hizi zipo na bado umesema maisha magumu sana. Yule ambaye anapumulia Oxygen aseme nini? Yule anayetembelea kwa mikono akasota chini aseme nini? Yule ambaye hawezi hata kutembea namna hiyo naye aseme nini akilinganishwa na wewe na mimi ambaye karibu neema zote tulizozitaja mtu anamiliki siku hiyo na anasema maisha magumu sana, hali mbaya sana. Subhanallah. Ndugu zangu, sasa kwa nini mpaka imekuwa hii ndio nembo yetu? Kwa nini? Swali liko hapo. Kwa nini imejitokeza hali hii? Ndugu zangu, kwa nini? Jibu lake ni hili. Tumevurugwa. Watu wa riba wametuvuruga. Wametuvuruga wakatupangia taratibu za maisha, tukaona hakuna maisha mpaka uweze kukopa mikopo ya riba ufikie hivi. Kwa hiyo akili za watu, kila mmoja huwa anamwangalia mwenzake, yuko hivi, mimi sijafika. Pale akishasema vile tu mimi sijafika, maisha magumu. Mimi sijamfikia fulani, kwa hiyo maisha magumu. Ndio kweli magumu kweli kiasi hicho? Au ni adhabu ya Mungu yanatuadhibu? Hebu sikiliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Waeleze Mtume wakati alipotangaza Bwana wenu, mkionyesha shukurani nitakuongezeeni, wala in kafartum inna adhabi la shadid, mkikufuru neema zangu adhabu ni kali. Kwa hiyo pengine tunaadhibiwa bila ya kutambua kwamba neema unazo lakini huoni. Kila mmoja neema anazo kiasi fulani lakini hazioni. Kwa hiyo hashukuru, Mungu anaadhibu, anatuadhibu mpaka tuone kama hatuna kitu. Kanuni aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuonyesha kushukuru neema, alituambia hivi: undhuru ila man huwa asfala minkum, watizameni wale walioko chini mliowazidi. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, wala msiwe kazi yenu ni kuangalia waliokuzidini tu. Fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, hili la kuangalia wale mliowazidi litapelekea msizidharau neema za Allah zilizoko kwenu. Sasa kwa kuwa akili za kiribariba zimetupeleka mpaka kila wakati unamuona aliyoko juu tu, aliyekuzidi tu, mpaka tunasahau neema ambazo tunazo. Hili limetupelekea kukufuru neema za Allah, na Allah anatuadhibu hatuoni neema tulizonazo. Ndugu zangu, hebu tuzinduke ili tuweze kuziona neema za Allah, tuweze kumshukuru ili azidumishe na ziongezeke. Allah atujalie kuwa ni kusikia na kufuata yale mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alitupa kanuni moja hii ya kuonyesha shukrani. Alisema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye ataamka asubuhi nyumbani kwake kuna amani. Alhamdulillah, ameamka, familia yake wako vizuri. Muafan fi jasadihi, akawa ana afya katika mwili wake, ameepushwa yale maradhi makubwa makubwa ya kumsumbua. Kama kuna maradhi kizunguzungu kidogo, kichwa tu kidogo, ndio mambo ya kawaida, ni maisha hayo. Lakini hana misukosuko mikubwa kwenye mwili wake. Indahu qutu yaumihi, akawa anacho chakula cha siku yake ile. Mtume anasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu mwenye neema hizi tatu kama vile amepewa dunia na vitu vyake vyote vilivyozunguka. Hizi neema tatu hizi ndio tunazoumia kwazo, hizi zinatuumiza hizi. Kama ungepewa vyote lakini kila ukiamka nyumbani asubuhi hakuna amani, manake hakuna kitu. Unasumbuliwa na mke wako au mke anasumbuliwa na mumewe, hakuna kitu, vurugu kwenda mbele, maisha yote moto tu. Umeamka afya yako sio nzuri, hata umiliki nini utataka kununua afya kwa chochote unachomiliki. Ukiwa chakula cha siku ile huna, ndio matatizo yapo hapo, unahangaishwa na hiyo habari ya kesho, si mpaka ifike. Nani kakwambia utafika? Hatukuambiwa kwamba tusijiandae kwa kesho, lakini unapokuwa cha leo unacho, kwa nini useme huna neema?
Ndugu zangu, kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwenye hadithi al-Qudsi, anatuambia hivi, hii tiba hii ni tiba hii. Allah anamuita mwanadamu kwa huruma, anasema hivi, yabna Adam, we mwanadamu wewe, tafarragh liibadati, we jishughulishe na kunitumikia mimi. Amla usadraka ghina, nitajaza kifua chako na moyo wako kukinai. Ukishughulika kunitumikia mimi, mimi ndio nitakupa zawadi uweze kukinai. Tena wa asuddu faqrak, na nitaziba mapengo yako ya mahitajio, mimi ndio nitasimamia. Akatoa angalizo akasema, wa illa taf'al, kama hukufanya hivyo, hukutaka kunitumikia mimi, amla uyadaika shughla, nitaijaza mikono yako kazi kibao, walam asuddu faqrak, wala sitoziba mahitajio. Siku zote utajiona bado bwana, bado, lakini mbona unazo kazi za kufanyia kila kitu na kupata kipato. Moyo haukujazwa kanaa. Allah atujalie tujae kanaa, atujalie tumtumikie yeye ili atupe zawadi hizo mbili. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.